Bwana Yesu asifiwe sana. Nachukua nafasi hii ya kipekee kumshukuru Mungu kwa ajili ya yeye kunitia nguvu kipindi kama hiki, kama anavyozungumza katika kitabu cha Isaya 61 ule mstari wa kwanza asema, Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno nimeamua sasa hivi kulifanyia vitendo, kwa sababu kuanzia kesho tarehe 10 mwezi wa 7, majira ya saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa tunaombea watu mbalimbali hapa kanisani kwetu, watu wenye magonjwa sugu, wenye magonjwa ya aina mbalimbali kama malaria, kansa, sukari na magonjwa mengineyo ambayo yamkini yameshindwa kupata ufumbuzi katika mahospitali mbalimbali. Kwa hiyo naomba kutangaza habari hii ya kwamba kuanzia kesho saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa tunafanya maombezi kwa watu mbalimbali. Na Biblia hii inatuagiza kufanya hili kwa sababu Roho wa Mungu yuko juu yetu na anatutia nguvu kufanya hili. Pia nakumbuka neno hili pia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi pia na pia katika Isaya hii 35, Biblia ikisema maneno haya katika mstari wa 3, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafunguka na masikio ya viziwi yatafumbuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Kipindi hiki tumeamua kulitumia neno hili kwa uaminifu na ahadi ya Mungu aliyoniahidi. Watu wengi watakao kuja mahali hapa, haijalishi ni bubu, haijalishi ni kilema, haijalishi ni ugonjwa wa namna gani, Mungu anaenda kufanya mambo ya tofauti sana. Na nimeahidi mimi mwenyewe katika maombi hayo kuanzia saa 5 mpaka saa 7 kila siku katika wiki, katika kanisa letu la Calvary Assembly of God, tawi la CCWC mkabala na kituo cha mafuta, barabara ya kuelekea Sua, nitakuwepo kwa ajili ya huduma hiyo kila siku kuanzia sasa. Kwa hiyo nachukua nafasi kuwakaribisha watu wote walio wagonjwa na wenye shida mbalimbali za ushauri, nitakuwepo kwa ajili ya hilo. Nimeona jinsi Mungu akifungua watu aina mbalimbali waliokuwa na taabu mbalimbali katika matumbo yao, katika vifua vyao, na hasa ile dada aliyekuwa anaumwa kichwa miaka mingi, Mungu amemponya. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wote ambao watahitaji maombi aina mbalimbali kuanzia kesho waweze kuwepo, na tunaamini kabisa Mungu atakuwepo katikati yetu, na thimu yetu au kauli mbiu yetu ni Mungu ameniagiza niwatie nguvu wote ambao wamefanya nini, wamechoka, niwatie nguvu au niwaponye wagonjwa. Na kwa sababu tunalo agizo hili na Roho wa Mungu amenikalia, basi naomba niwakaribishe na Mungu awabariki sana. Karibuni sana wana Morogoro, karibuni sana katika vitongoji mbalimbali. Na bahati nzuri sitakuwa peke yangu, nakuwa na vijana wangu zaidi ya 10 ambao Mungu amewapaka mafuta, na wengine wanaona tatizo la mtu moja kwa moja. Moja kwa moja, hawatakuwa na yumba. Ataanza kueleza tatizo lako mpaka ukashangaa. Kwa hiyo naomba uje, usisumbuke kuwatafuta manabii maeneo mengine. Wako manabii hapa hapa katika kanisa letu, barabara ya kuelekea chuo kikuu cha Sokoine, hapa round about kanisa la Calvary. Mungu awabariki na wakaribisha sana. Neema ya Mungu na upendeleo wa Mungu uwe katikati yenu.